Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Leo Jumamosi tumeamka na good news of course kutoka kwa African artist kutoka Tanzania ambaye of course ametu make proud na tumefurahi kiukweli. Ni artist kutoka WCB, moja kati ya artist ambao wanafanya kazi nzuri sana na wanafanya vizuri sana. Ana EP yake sasa hivi anaipromote sana, inaitwa Flowers, na tumeonaona sana katika Instagram account yake kwa siku kama tatu mfululizo akijaribu kuendelea kupromote EP yake hii, na tuitegemee na itakuwa ni moja kati ya EP kali zaidi. Katika EP hii tumesikiliza kazi moja tu ambayo msanii huyu ameiachia. Namzungumzia Raymond aka Rayvanny, ambaye inasemekana kwamba ametajwa kama msanii ambaye amesikilizwa zaidi ama nyimbo zake zimesikilizwa zaidi East Africa, yani zimesikilizwa zaidi duniani kutoka East Africa, ndo msanii ambaye amesikilizwa zaidi na mtandao ambao unahusika kustream, lakini pia kuuza pamoja na kusikiliza na kudownload of course pia kazi za muziki, audio za wasanii mbalimbali, mtandao wa Spotify. Mtandao wa Spotify ni mtandao ambao umemtaja Rayvanny kama msanii namba 1 East Africa. Na habari hii ameibreak mmoja kati ya managers wa WCB, namzungumzia Babu Tale, katika Instagram account yake ameposti hicho ambacho unakiona hapo. Of course ni post kutoka kwa Spotify wao wenyewe, na wamemwandika hapa Rayvanny, wameandika 2019 Wrapped, msanii ambaye amesikilizwa zaidi kwa mwaka 2019. Amepata streams zaidi ya milioni 11.1, lakini pia amesikilizwa kwa masaa 489,200, lakini pia amesikilizwa na watu zaidi ya milioni 1.2 katika nchi 79 tofauti. Sasa hiki sio kitu kidogo. Of course labda pengine watu wengi labda tulidhani Diamond Platnumz angeweza kutajwa na Spotify akachukua nafasi hii, lakini instead of Diamond Platnumz, nafasi hii imechukuliwa na Rayvanny. Big up sana kwa Rayvanny. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wasanii wanatumia mitandao sasa hivi na kupromote kazi zao, and at the end of the day kazi hizi kufika katika maeneo yote ambayo labda pengine msanii huyu anawish kazi zake kufika. Sawa. Rayvanny amefanya collab nyingi sana kwa mwaka 2019 na ni kazi ambazo pia tunaamini kwamba zimeenda kiukweli. Sijajua katika ripoti hii ya Spotify, sijajua kwa Afrika msanii gani ambaye anaongoza zaidi kwa kusikilizwa. Labda pengine inaweza kuwa ni Burna Boy, sijajua vizuri. Na nikipata hiyo ripoti nitakudondoshea papa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwa Rayvanny, big up sana kwa Diamond, big up sana pia kwa crew nzima ya WCB kwa sababu inafanya kazi nzuri sana mpaka matokeo kama haya at the end of the day tunapata nafasi ya kuyaona. Sijajua wewe mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali lolote liulize na mimi nitalijibu, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado kwa story zaidi. Hilo la msingi sana. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Sawa, itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kwa ajili ya kuweza kujua kama kuna story nyingine tayari tumepandisha. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Na hii ni Showtime Updates.